Bwana, pongezi ni nyingi sana kwa mnyama Rayvanny Vanny Boy Chui. Bwana, kutokana na historia ambayo ameiweka, of course kila mmoja kwa nafasi yake ameamua kumpongeza Rayvanny. Nimeona hata serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo wameweza kumpongeza Rayvanny, lakini hii ya dada wa taifa Mange Kimambi kama imenifurahisha hivi na imenigusa kinoma noma, kwa sababu si kawaida kwa Mange Kimambi kusifia upande wa WCB. Tumeona mara nyingi sana amekuwa ni mtu ambaye anawakosoa, mtu ambaye amekuwa akiwasema mara kadhaa wa kadhaa, lakini this time ameamua kumsifia Rayvanny. Na of course pia kama kawaida yake bana, haachi kuchamba. Humu ndani kwenye ujumbe wake hajaacha kabisa kumsema Diamond Platnumz kwa kitendo ambacho amekifanya, I mean kumuongelea Harmonize kwenye siku hii adhimu kabisa ya msanii wake Rayvanny, kwa sababu baada ya ujumbe wa kumsifia Rayvanny hapo mwisho kama akaweka kijembe hivi kuhusiana na Harmonize na vitu kama hivyo. Kwa hiyo dada wa taifa Mange Kimambi ameipitia na hiyo na ameiongelea, lakini amesema haishii hapo, ataendelea tena kuiongelea kwa sababu posti hii ya kwanza, acha kwanza amsifie Mnyakyusa kwanza. Of course ameanza kwa kuandika hongera sana Rayvanny, this was konki fire moto. Hata sisi haters inabidi tukubali japo kishingo upande. Mwanzo nilivyosikia huu wimbo sikuupenda, maana I thought ni wako umefanya remix, kumbe ni vice versa. Hongera sana na sana, ila kaka yako hakikisha kahamisha spotlight imetoka kwako imeenda kwenye ugomvi wake na Harmonize. Yani alishindwa tu kukusifia akaishia hapo. This is a historic moment in your career, na ilitakiwa spotlight ibaki kwako tu. Anyways, mimi dadako nimeona nikupongeze kwanza kwenye posti yako peke yako, then ndo niongelee hayo mengine. Niliposti video ila Instagram wakaiblock nchi zote, wanadai ni copyright ya kampuni gani sijui, ndio maana nimeweka picha tu. Of course ame screenshot picha ambayo inaonyesha ni show ambayo Rayvanny alikuwa akiifanya na Maluma akiwa on stage. Ame screenshot and then ndio ameposti na kuandika huo ujumbe. Acha nicheke tu kwa sababu sio kawaida ya dada wa taifa kusifia upande wa wasanii wa WCB, lakini this time ameona ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni kitu kikubwa kwa career ya Rayvanny kama msanii ambaye anatokea nchini Tanzania. Tumeona watu wengi wengi maarufu wamemsifia, hata ambao pia hawajamposti, lakini nadhani watakuwa deep, deep down inside watakuwa wanafurahi kwa kile ambacho amekifanya Rayvanny, kwa sababu amepeperusha vizuri bendera ya Bongo Flava, lakini pia bendera ya Tanzania kwa ujumla, na hii ni mfano wa kuigwa kwa wasanii wa Tanzania na itawapa pia nafasi nyingine, kwa sababu sio peke yake tu ataonekana, wataonekana na wengine, kwa sababu kwa hichi ambacho amekifanya ni kikubwa sana. Nikusihi endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia TZ Trends Media. Itakuwa vyema sana kama utasubscribe hapo na kutana notification ili kuendelea kuwa kwanza kupata zile taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OGI, mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.